Ukafeli maisha. Pamoja na kanuni nyingi ambazo mimi nazifahamu katika maisha haya ambayo ninaishi, msikilizaji. Good morning mahali ambapo upo, ni kipindi cha Good Morning Africa. Tunazidi kupiga mkubwa tukisonga. Ni mwezi wa Agosti, mwezi ambao namna hiyo is a brand new month katika mwaka huu wa 25, tarehe ni mosi namna hiyo. Tarehe mwezi huu unakimbia na siku 31. Siku ya kwanza ndio hii unaanza kuimegamega. Pamoja na kanuni nyingi za mafanikio ninazozifahamu mimi kama Cantona, ninaijua pia kuna kanuni moja ya kufeli maisha. Kuna kanuni ambayo ni ya kufeli maisha. Ukitaka kufeli kabisa maishani, jaribu kumfurahisha kila mtu. Unataka kufeli kabisa maishani, wewe jaribu kumfurahisha kila mtu. Jaribu tu uone. Unataka kumfurahisha kila mtu, wewe ni candidate wa kufeli kwenye maisha. Maana kuna watu maamuzi utafanya leo ambaye hayatafurahisha watu, lakini ni maamuzi ambayo unayachukua. Wengine wataangalia waseme, bwana, tulitarajia achukue mkondo huu, mbona amechukua mkondo wa pili? Ya? Kwa sababu wewe ikitaka maishani, wewe mtu binafsi, wewe tu. Ya, ninaanza na haya hizi nondo za asubuhi hizi ndio uweze kukua na mtu wa kuelewa kwamba umeanza mwezi wa Agosti, ni mwezi tofauti na Julai. Julai haitakuja, imebakia kwenye historia mwaka 25 haitakuja. Tuko Agosti sasa tarehe mosi. Pamoja na kanuni nyingi za mafanikio mimi nazojielewa kwamba naijua pia kanuni moja ya kufeli maisha. Ukitaka kufeli kabisa maishani, jaribu kumfurahisha kila mtu. Maana ukitaka kuwa becoming a people's pleaser, then you are a candidate of failure. Ni kitu kigumu sana kukisema, lakini ndio namna hiyo. Kuna vitu ambavyo unaweza kuamua kuvifanya, watu wakaangalia wakasema bwana, ai namna gani? Ya? Mbona ameamua kuchukua huo mkondo? Ya? Mbona ameamua kuolewa na huyo mtu? Mbona ameamua ku people they will talk. Mbona ameamua kuchukua huo mkondo? Lakini wewe unajua kile ambacho unakiendea. Ya? Unajua. This thing of becoming a people's pleaser often stems from a deep-seated desire for validation and fear of rejection. Yaani unakubali kuwafurahisha kila mtu kwa sababu unataka kuwa, yani unakataa rejection, unaogopa rejection. Ya? Unaogopa. Sasa unaamua tu kuplease someone. This can be manifest in prioritizing the needs and desires of others above your own. Yeah? Kwa sababu unataka kuwafurahisha. Yeah? Hutaki wakuache au ni marafiki zako. Yeah? Sometimes to the point of neglecting one's own well-being. Kuna watu ambao wameji neglect kwa sababu wanataka kuwa public pleaser. Labda wengine wanakuwa labda wako na low self esteem, labda kitu kama kile. Yeah, unapata kwamba anakuwa na ile low self esteem, yeah. Labda ile external validation ndio kitu inamfanya anakuwa hivi, ama past experiences amepitia labda changamoto katika nyakati ambazo zimepita, where prioritizing others led to acceptance or avoidance of conflicts, vitu kama vile. It's good to set boundaries. Don't refuse to set boundaries. Yeah, unapata wengine kwa njia moja ama nyingine unapata kwamba yaani anajua kwamba hapa hivi anaingia hapo kwenye hiyo kazi na anadhulumiwa. Na hawezi kuset hizo boundaries, anakubali tu. Yaani unapata mtu ana agree to vile mmesema, agreeing with others even when you disagree. Yeah, baada useme bwana mimi sikubaliani na hoja, lakini ningependa kusema hivi. Yeah? Na mbona watu wanakuwa pleasers? Ni kitu ambacho unaweza kujiuliza. Kwa sababu ya so self esteem. Yeah? Mtu anapokuwa na lack ile confidence na kujikubali, anaanza kutafuta hiyo vitu ambavyo nakuzungumzia kwenye external validation. Anaanza kuvitafuta. Wengine wanaogopa kukataliwa, yeah, na kuachwa. Fear of rejection na abandonment. Na unapata ndio mtu anakuwa becoming a people's pleaser. Yeah, kwa sababu anaogopa rejection na abandonment. Yeah?
Sasa naona akifurahisha kila mtu basi ana maintain relationship yake inakaa vizuri sana. Wengine wanakuwa wamepitia, wako na historia ambayo iko very negative experience na like bullying na difficult family dynamics can lead individual wanaingia katika hatua hii ambayo anazungumzia asubuhi. Na nimeanza mapema kupatia hivyo. Wengine labda ni cultural influence, vitu kama vile unaweza kukataza ama kukataa hii kanuni namna gani? Angalia zile hulka ambazo zinajitokeza, tabia. Ni kama kule kurecognize the behavior. Unaiangalia, identify the situation where you tend to people please and understand the underlying motivation. Understand. Ni vizuri kuelewa. Yeah, ni vizuri kuelewa. Ni vizuri kuweka ma boundaries. Yeah. Kuwa na ile inaitwa challenge negative self talk. Usiogope kuwa na hiyo. Yeah. Na unaweza tafuta ushauri. Na ndio maana tuko hapa kama idhaa ya Kiswahili kukupatia ushauri ili uweze kuwa vizuri sana. Kwa sababu kuna watu ambao wangefanikiwa sana. Wewe unajua kwamba uko na malengo fulani kwenye maisha, unataka kwenda mbali, uko na maono ambayo uko nayo, lakini unaogopa tu. Watu watasemaje? Hey, sasa nikichukua hiyo mkondo watasemaje? Hey, ama inaweza kosa kuwezekana. Itakuwaje? Hizo kanuni zipo. Watu wanasema hey, hata redio hii ambayo unaisikiza leo hii msikilizaji, haingekuwa hapa kama watu wengine tungebaki tumetaka kusema kuwa ni people's pleaser. Kwa sababu environment inakuambia bwana, enda tafuta ajira. Ya, tafuta ajira. Ya, na wakati mwingine unasema bwana, wewe tengeneza garden. Ya, butterfly watakuja pale. Wacha kukimbizana na butterfly. Ya, ukipiga milango, knocking milango na unabisha mlango na ufunguliwi, wewe tengeneza mlango, watu wengine wapige mlango. Sio rahisi. Ya, because ya hiyo unachukua mwelekeo ambao watu wanakushangaa. Ya, kwa sababu watu wanataka kwa siku uweze kuona kwamba at least.